Married at 16 and widowed by 20, Benedetta Tingoi has become a symbol of resilience and leadership. In Laikipia's pastoral communities where women traditionally had no voice, she broke barriers, becoming the first woman to chair the powerful Mayenat Community Grazing and Restoration Subcommittee. Her efforts are not only restoring degraded lands, but also restoring dignity and power to women, as NTV's Margaret Kimathi now reports.
In the vast grasslands of Laikipia, Benedetta Tingoi oversees rotational grazing, a role once reserved for men. When her husband died, Benedetta was only 20. In her community, widows don't remarry. But instead of retreating, she mobilized local women around beadwork, creating a path to income and independence.
Culture yetu haidhamini sana mtu mwenye anajua anaitwa mwanamke. Kazi yako ni mtu wa kuchunga boma, yani kuzaa na kuangalia boma. Tukienda like mikutano kwa wakati huo, ungesimama ati usimame kwa mkutano uongee. Lazima uchukue nyasi usimame nayo, ama lazima mwanaume asimame na wewe, huwezi simama.
In 2008, an organization partnered with the community to empower women. Benedetta seized the moment. Under her leadership, a women beadwork project flourished and her efforts paid off.
Tuliweza kuwin milioni 5 na tukawin Land Rover, motorbike 3, kompyuta za wamama. So ilikuwa like celebration kwa community. Sasa kutoka wakati huo kuna kitu ilibadilika kwa community yetu. Wazee wakaanza kusema wapi ile kikundi ya VSO, kuna jina ilikuwa imewekwa. So kutoka wakati huo ndio uongozi wangu ilianza.
In 2021, she became the first woman to chair the Grazing and Land Restoration Subcommittee.
Mwanamke anatafuta nini ndani ya ng'ombe? Hiyo ndio swali ya kwanza nilikuwa naulizwa.
Watu walianza kupinga, haswa vijana. Kwanza sisi vijana tulitokeza kusema, ai, mama sasa ingie mbele ya ng'ombe hivyo, juu sasa ng'ombe inaendanga mpaka na mama haezi enda. Tukaona ya kwamba wakati sasa waliingia, tukaona wanawezana na hii kazi.
Under her leadership, degraded land is being restored. Semicircular barns now trap rainwater. Native grasses thrive again. Communities no longer rely on charcoal to survive.
Sana sana ile kitu walikuwa wanategemea ni pengine kukata makaa, unakuja unakata miti, unatengeneza makaa, unauza ndio upate chakula. Lakini kwa sasa tumekuja kuona kwamba miti kuna maana yake.
Hapa penye tuko, it was a dry place. Ilikuwa mahali mbaya kabisa yenye hata mtu ungefikiria kama inaweza support life.
Sasa hata ukijaribu kuangalia utaona tu ng'ombe wako around juu nyasi imekuwa mingi kwa community. Na nyasi kuwa mingi kwa community ndio sisi tunafurahia.
They are also tackling the invasive Opuntia cactus, which once choked big portion of their over 6,000 hectares of land. Behind me is a heap of Opuntia that has been cleared by the community as part of the ongoing efforts to restore their land. For 3 years, this invasive species has been wreaking havoc, depriving pastoralists of their primary livelihood.
Ilikuwa ime overtake land yote, hata hakuna mahali unaweza chunga. Na tena naye hii mbuzi ama ng'ombe ikikula inaweka hizo vinonda mpaka ni damu tu inatoka.
Their success caught global attention. A short film on Benedetta's work, Healing Rangelands, was screened at the SER Film Festival in Denver, winning first runner-up.
Na mwenye atakuwa ameona hiyo film pia tu tunaomba, bado tunahitaji support to the side of the women na pia youth.
Margaret Kimathi, NTV.